Naam, nikianza moja kwa moja na gazeti la Bingwa asubuhi ya leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2015. Habari kuu, Kamusoko asema Azam kitu gani? Wamekaa Simba. Sanchez atengewa pound 37.3 na Madrid. Habari kamili ni ukurasa wa 11. Kwa tizi hili Mbeya City kazi wanayo. Habari kamili ni ukurasa wa 11. Manchester United yamfukuzia Koch. John Bocco amtisha Yondani. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Mwambusi asema mtampenda Msuva. Tukiingia katika kurasa za ndani, Kamusoko asema Azam kitu gani? Wamekaa Simba. Kwa tizi hizi Mbeya City kazi wanayo. Mwambusi asema sasa mtampenda Msuva. John Bocco awatisha Yondani na Cannavaro. Ukurasa wa tatu, Kibadeni kurithi mikoba ya Minziro JKT Ruvu. Mnigeria wa Coastal apania kuiua Mtibwa. Sure Boy asema Yanga tukutane uwanjani. Azam tutaiondoa Yanga kileleni. Mayanja aomba msaada Coastal. Katika kurasa za mwisho watajipeleka. Mkongwe Liverpool atamba Klopp kuwatamanisha nyota wengi kutua Anfield. Argentina bila Messi yashikwa. Na Ronaldo aikata maini Man United. Tukiingia katika gazeti Mwana Sports, mzungu Simba balaa ni Mubona amfunda mtu. Thomas Ulimwengu afunguka safari yake Mazembe. Habari kamili ni ukurasa wa 12. Lazima waumie. Babu kasema Man United bingwa. Manchester United England, kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson amefunguka kwamba anaamini kikosi cha sasa cha timu hiyo kipo vizuri na kitabeba ubingwa. Habari kamili ni ukurasa wa 18. Tukiingia katika kurasa za ndani, wameumia. Huyu mzungu wa Simba ni balaa. Manji achezea akili za Simba. Na katika ukurasa wa dakika 90, we Niyonzima vipi tena? Didi ya Kavumbagu apewa darasa. Kibadeni atua JKT Ruvu, Msangi achekelea tuzo. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwana Sports, fitna hizo. Redknapp adai Ancelotti ndiye aliyekuwa atue Anfield. Ancelotti kwa sasa hana kazi na baada ya kuondoka Santiago Bernabeu hivi karibuni aliripotiwa kuwa angependa kurudi kufanya kazi katika ligi kuu ya England. Tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, tukianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. JK asema tumejipanga kudhibiti vurugu, vyombo vya ulinzi viko tayari kulinda amani, awaonya wafuasi wa vyama kufuata sheria. Nyerere aenziwe kwa kuwakataa mafisadi, asisitiza siasa za udini na ukabila ni hatari. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Kimenuka tena Ukawa, wawalipa mabilioni wazungu wanaowashauri wabunge hoi majimboni, kampeni za simama. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Na kuna habari picha, Rais Jakaya Kikwete akipokea mwenge wa uhuru kutoka kwa kiongozi wa mbio za mwenge huo kitaifa Juma Khatib Chum wakati wa sherehe za kilele cha mbio hizo sanjari na kumbukumbu ya miaka 16 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere, uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma hapo jana. Shilingi bilioni 7.8 zatumika kununua Ikulu. Waratibu walipwa milioni 4 kwa mwezi tangu 2013. Mfanyabiashara maarufu nchini adaiwa kuratibu dili. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Magufuli afichua siri ya Dr. Kigoda. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, kimenuka tena Ukawa. Malaigwanani wa mgomea Lowassa. Magufuli afichua siri ya Dr. Kigoda. Kurasa wa 3, shilingi bilioni 7.8 zatumika kununua Ikulu. CCM sasa yatakiwa kuwatosa wanafiki. Mzirai avionya vyama vya siasa. Na kuna habari picha, Rais Jakaya Kikwete akizindua hospitali ya taifa ya utafiti wa magonjwa Benjamin Mkapa Ultra Modern iliyoko Chuo Kikuu cha Dodoma hapo juzi. Kushoto ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Rais mstaafu Benjamin Mkapa, na katikati ni naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Kebwe Steven Kebwe. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Uhuru, Mkwasa kuifumua Stars, habari kamili ni ukurasa wa 22. Mayweather ageukia starehe, habari kamili ni ukurasa wa 21. Na tukiingia katika gazeti la Mwananchi, siri ya ushindi, NEC yatoa mchanganuo wa wapiga kura katika kila mkoa. Mwapachu asema Nyerere angekuwepo angejitoa CCM. Kikwete asema jukumu la kulinda kura ni la mawakala. Maalim Seif awaasa CUF kutofanya vurugu. Lowassa asema Chadema imeiva kushika dola Oktoba 25. Na tukiingia katika kurasa za ndani, siri ya ushindi, mikoa 9 kuamua rais. Umbali na hapa chini kuna elimu ya mpiga kura ikiwa ni kibwagizo ambacho kinakuonyesha nini unatakiwa kufanya siku hiyo. Tukiingia katika ukurasa wa 3, Mwapachu asema Nyerere angekuwepo angejitoa CCM. JK asema kulinda kura ni jukumu la mawakala. Maalim Seif asema mkichokozwa msifanye fujo. Na kuna habari picha hapa, Rais Jakaya Kikwete akabidhiwa Mwenge wa Uhuru na kiongozi wa mbio za Mwenge Juma Khatib Chum katika sherehe za kilele cha mbio za Mwenge zilizofanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma hapo jana. Kuna nukuu inasema, kazi ya kulinda kura ni ya mawakala wa chama husika na sio mtu mwingine. Sasa wakala akiwa mzembe sijui, lakini kusimama karibu na vituo vya kura ni kufanya fujo. Msikubali kuuzwa na viongozi wenu wenye maarifa mafupi. Atakayekaidi hatutomvumilia. Hiyo ni kauli ya Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi, hapa ngoma kule cheche hapatoshi. 04 ni idadi ya mabao ambayo Ngoma na Cheche wamefunga hadi sasa kila mmoja. 23 ni idadi ya mabao ambayo Yanga ni 13 na Azam ni 10 wamefunga hadi sasa. Taifa Stars kuweka kambi Afrika Kusini kujiandaa na Algeria. Tukiingia katika gazeti la Habari Leo, JK chagueni mtu anayekemea rushwa, ahimiza watu kurudi nyumbani baada ya kupiga kura, asema tume ya uchaguzi ndiyo inatakiwa kulinda vituo.